Za saizi kuna mtazamaji nafuata chaneli yetu ya Ushindi Online Solution. Nimekuja na somo lingine la namna ya kukagua kompyuta yako kabla hujainunua. Nafundisha somo hili kwa sababu gani? Kwa sababu watu tunakuwa tunaenda tunanunua kompyuta, kwa hiyo tunapaswa kufahamu properties za kompyuta. Sasa wengine wanaambiwa tu RAM 4, sio processor ngapi, sio nini na nini, lakini haelewi wapi anasomea. Namna kuangalia RAM, kusoma RAM ya kompyuta ipo kiasi gani, processor, vile vile pamoja na kufahamu bit ya kompyuta tutaona, pamoja na kufahamu ukubwa wa diski ya kompyuta yote kwa pamoja tutaona. Tumezoea tunaangalia hapa afu tunajumlisha. Kuna namna tunasoma, yani unaangalia tu hapa na hapa, hapa na hapa zinaonekana, lakini inawezekana kuna baadhi ya partition hazijakuwa active onyeshwi hapa, lakini ukazihesabu kama kumbe ukajua labda kwa mfano hapa unaona ziko chache, lakini kumbe kuna nyingine zimeficha. Nitakuonyesha namna gani unaweza kuficha partition na ukairudisha ionekane kama hivi. Yote nitakufundisha. Na kusoma diski nzima ya kompyuta na GB ngapi na nitakufundisha. Sasa tuanze kuangalia processor na RAM. Tutaonaje, tutajua kusoma processor na RAM? Tukuja kwenye my computer yako, kwa wanaotumia Windows 10, tutatoa kwenye hii this PC. Uta option, utabonyeza properties. Kigonga properties italodi kidogo. Itategemea na kasi ya kompyuta, RAM ya kompyuta yako. Mimi natumia kompyuta ndogo hizi zenye ni Dell hizi zenye iPad na kompyuta humo ndani kwa ndani. Haya, twende sasa. Ukiangalia hapa utaona inataja aina ya kompyuta. Yaani kompyuta ina gani? Unaweza kuwa ukaambia su Dell nini iko ngapi, basi unasoma hapa. Processor ni Intel Core DSPU, processor yake ni hii hapa unavyoiona 1.33 GHS. Kwa hiyo GHz. Maana yake hapa ndio umeangalia processor yako. Kwa hiyo unapoambia processor kadhaa, utakuja kuangalia hapa. Kama unavyoona hapo utaona nini? Processor. Nadhani kama huko nyuma unavyoona processor. Haya, tunakuja RAM. Installed RAM, installed memory RAM hii hapa. RAM hii ni 2 GB. Kwa ukiambiwa su RAM ni 4, utaona hapa, utaona hii ni feature. RAM hii hapa, hii na yangu mimi na GB 2, kwa hiyo hii ndo RAM yako. System type sasa hiyo itategemea ulioiweka wewe mwenyewe, lakini mimi ni 64 bit, utaona inasoma hapa 64 bit na vitu vingine vingine hapo utaviona. Haya. Nadhani hapa nishakuonyesha mambo ya kuangalia RAM na processor ya kompyuta. Sasa twende kabisa tu tukaangalie ni namna gani tutaona size ya kompyuta. Haya. Tuone size ya kompyuta tutaionaje? Size ya kompyuta utakwenda hapa kwenye this PC, uta option. Baada ya ku option utakuja kwenye manage. Ukigonga manage utasubiri ifunguke. Haya, manage ikishafunguka kama hivyo unavyoona, tutasomaje sasa ukubwa wa kompyuta yako? Utakuja sehemu ilipoandikwa disk management. Gonga disk management. Kwa nini nasema usomee huko? Kwa sababu nimesema inawezekana ukaona kompyuta ukijumlisha GB 200, lakini sio GB 200, kuna partition nyingine hazikuwa active. Kwa hiyo tunakuonyesha jinsi gani partitions zinakuwa, yani zinakuwa zionekani kwa nje. Kwa hiyo ukija kwenye kompyuta yako utakuja moja kwa moja hizi sehemu ya pembeni hapa kama unavyoiona hapa. Sehemu hii ndio utaona ukubwa wa kompyuta yako yote. Haijalishi hizo partitions zimefichwa au hazijafichwa, hapa ndio itasoma. Nadhani mmeshanielewa. Sasa tuende kwenye somo lingine